Sana mapenzi sio yeye yani.
Yesu yeye. Yaani mimi hapa nikikaa hivi, yaani nisipomwambia tufanye mapenzi, hiyo imeisha.
Mm. Mm.
Yaani mimi nisipomwambia, yaani bado tunapita kama mwezi. Kwa sababu mimi
Na yeye anaona ni issue ya kawaida tu yani bila
yaani very easy, very easy, naona easy kabisa. Mimi kimoyoni mwanangu mimi nasema hivi mke wangu ananichukuliaje? Anachukulia mimi choko. Mimi sio mimi mademu anifuata mwanangu ananitaka, mwanangu mwisho siku mimi kijiona na kama mimi choko, ambia huyu jamaa punga.
Mm.
Maanake alafu mimi sina mpango.
Yani mademu anakuja hivi lakini wao.
Alafu mpaka mademu anaambia washikaji zangu ambao napaki nao.
Mm.
Mbaya huyu jamaa wako tunamtaka, afu mwisho siku anazingua.
Anazingua.
Hatutaki.
Wewe unalinda heshima ya mke wako.
Mimi shida heshima mke wangu.
Lakini mke wako ndo anazingua.
Anazingua. Nimenishinda, nimeweza kumlindia heshima kwa tangu 2016. Ile mimi muoa 2014, nimeanza kuwa na mahusiano naye 2012.
Toka ulivyomuoa. Yani ina maana wewe Mm. Mm.
2012 nimeanza mahusiano, 2012, 2013 nimeanza mahusiano.
Mm.
2014 nikamuoa. 2015 kuelekea 2016 ndo akajifungua mtoto. Unaona sasa
Lakini huko nyuma kabla ya kufikia huku mlikuwa mnafanya tu vizuri.
tunafanya vizuri.
Yaani ilikuwa hakuna shida yoyote.
Hamna shida yoyote. Yaani kitendo cha
Na maumbile yake yako vizuri tu yani na yako. Yani sio kwamba una gogo una zigo bonge la zigo a a.
kawaida kawaida tu. Kwa hiyo yani kitendo kilichokuja yeye baada ya kujifungua tu mtoto wa kwanza ndo biashara naona kama ikaanzia pale.
Wa kwanza wa pili. Mm.
Aka yani mapenzi yapo kwa unajua watu wanawake unajua wanahamisha mapenzi kwa watoto.
Mm.
Mapenzi yakamia kwa watoto.
Mm.
Unaona? Kwa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo mimi akahana habari na mimi afu unajua yule mwanamke anakaa kipindi kirefu kwamba kwa ajili ya kunyonyesha afu amfanye mara kwa mara.
Mm.
Unajua kwa sababu anyonyesha.
Mbona wengine wananyonyesha lakini bado hamu ya mapenzi ipo pale pale.
Mimi mke wangu hamna hicho kitu.
Du.
Yaani mke wangu yuko busy na mtoto. Yaani mtoto ndio yuko busy ni kabisa. Yaani
Wale mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
ana miaka 7 sasa. Mtoto miaka 7.
Wa pili
Wa pili ndo anatimiza mwaka mwezi wa 5.
bado anamnyonyesha.
Bado ananyonyesha.
Lakini kama bado anamnyonyesha na maana naniliu hamu ya mapenzi inaenda kwenye maziwa na maziwa ndo ananyonya mtoto. Kwa maana steam za mapenzi kwa sasa hivi hazipo.
Hazipo.
Na maana wewe bwana vumilia mpaka atakapotimiza miaka 2 atakapomwachisha kunyonya. Inawezekana hali yake ikamrudia yani.
Sio kweli. Tangu 2016 mtoto wa sasa hivi unajua na miaka 7.
7.
Sasa hivi ana miaka 7. Sasa piga hesabu hiyo nyuma na kipindi chote yaani kwamba
Eh. Yaani maana katikati hapo tokea alipozaliwa yule wa kwanza hali ikabadilika mpaka imeenda mpaka sasa hivi yani 2017.
yaani mpaka sasa hivi 2017.
Bwana
2016 ndio 2015, 2017, 2015 mwezi wa 7, mwezi wa 11.
2016. Ah, mwanangu hili janga la wanaume.
2015.
Hili janga hili eh. Hili janga mwanangu hapana.
Kwa nini sio?
Ah, kwa sababu gani? Kwa nini kwa kipindi chote? Yaani mimi nilikuwa najua alivyojifungua amekaa baada ya muda hali ikarudi akawa hivyo kawaida.
Hapana. Ya kurudi katika hiyo hali. Yaani kwamba sisi ndio maana kwanza yaani kabla ya mimba ya kwanza.
Mm.
Yaani never miss. Yaani kila siku kila baada ya siku mbili hivyo.
Mm.
Umeona? Afu yani goli tatu.
Kabla ya mimba hapo.
Goli tatu, goli nne, goli ngapi hivi kawaida.
Kawaida tu.
Baada ya mtoto bwana.
Na wewe mwanangu ndo ulevi wako, unywi pombe wewe.
Mimi sinywi pombe. Sasa mwisho wa siku mimi naponywa kitu kama hicho nafikiri kwa mashine, mimi ndio hicho tu.
Ulevi, ina maana ulevi wako mkubwa ni huo yani mashine kufanya.
Sasa mimi napokosa unafikiri mimi nakuaje?
Mm.
Na nimevumilia kwa kipindi chote, ina maana kwamba mimi hapa alivyokuwa katika hali kama yuko mabize na mtoto na yeye na mtoto.
Mm.
Kwa nini afanya mke wangu, kwa nini uko busy sana na mtoto? Basi tutafanya hata basi oh bwana, ukitaka tufanye mimi na wewe basi wahi mapema nyumbani.
Na unajitahidi unawahi mapema.
Haya basi sasa na wahi mapema pale nyumbani. Nikirudi pale nasema basi hapa tunafanya, najua mke wangu hapa na hamu. Baadaye mwanangu anataka kumuandaa, bwana mimi na usingizi nimechoka bwana. Tutafanya asubuhi bwana, muda utakuamka kwenda kazini basi fresh.
Do.
Haya. Unalala mwanangu hapo usiku mwanangu, unaweza kuamka usiku wa manane mwanangu, unashangaa mtu kishundu hichi hapo mwanangu. Unakiangalia tu ukitaka kupiga hapo, mimi na usingizi bwana niache. Unalala she wangu. Baba inafika saa 12 bwana, ndio sasa mkuja umekubana na kurupuka unasema sasa huyu naachaje?
Inaachaje?
Mwisho wa siku anakuambia bwana tunafanya baadaye, mimi nimechoka. Bwana muda huu sasa hivi mimi nani bwana, mimi nimechoka bwana, tufanye baadaye. Basi mtu pale anakunyima kweli hapo, yani hata kama ukikaza kakaza kweli, basi mtu na ngoja jiandae unaondoka zako kazini.
Unaona kakaza kweli.
Haya, kazi wewe unafanya kazi mwanangu, unamwaza mke wako da. Sasa leo nimenyimwa. Sasa nafanyaje mimi?
Na ukiona sketi za wadada wa massage hao zinapita hapa mwanangu, afu wenyewe wanavaa hata chupi hawavai.
Kwa basi. Ndo kabisa, yani ndo kabisa. Hawavai mwanangu, temtemi tu unabaki unaangalia da.
Eh,
Basi ngoja nikamalize kwa mke wangu, rudi tena nyumbani pale nafikiria haya labda mazingira tena unaona vile vile anakupanga tena, ah, mimi nimechoka bwana, kesho.
mazingira tena.
Yani ndo yani mke wangu neno limechoka, yani lipo sehemu ya maisha yake. Ana haya ndio maongezeke. Ah, yani hata mchana ikifika pale nikisema kwamba mimi maki machakula nakula nyumbani. Kwa naweza kupaa nyumbani kuna chakula vitu kula.
Mm.
Akisema ah, leo nimechoka leo. Yaani kisikia neno hilo tu basi najua mpaka usiku cha maana hapo.
Kwani yeye mke wake anafanya shughuli gani?
Ah, afanye kazi yenyewe.
Ni mama wa nyumbani.
Mama